Wamalwa alikuwa waziri kwa miaka karibu 20. Alikuwa waziri ya Justice and Constitutional Affairs. Wakati hiyo msichana hiyo Didmus Barasa akafukuzwa kama umbwa ati alichuna msichana mwingine ya masikio. Mwenye kuweka sahihi ni huyu waziri Eugene Wamalwa. Kutoka hapo akakuwa waziri wa maji. Hapa Chebukati kuna maji. Waziri wa maji alikuwa Eugene Wamalwa. Maji yenye sisi tuliona alilete ni ile alikuwa anatembea nayo kwa gari yake ya Dasani akikunywa. Maji yetu ingine hapa ikapotea. Amekuwa waziri wa devolution. Waziri wa devolution, ile tu maendeleo alileta akiwa waziri wa devolution ni kuleta devolution conference huko Kakamega. Ndio yule deputy governor ya Kirinyaga akaonekana ako na msichana alikuwa sijui ya kuuza hii wasichana hao wanaopakanga vitu kwa mdomo hapo kwa lodging pale Kakamega, akakuta kama ametoa longi. Hiyo ndio maendeleo peke yake huyu waziri Eugene Wamalwa alilete.
Mimi nimefanya kwa serikali, nimezunguka Kenya hii, ninajua vile watu wanakaa, ninajua wakati mahali sisi tunatakana kukua and we are not there. Hatuko huko, hata ile barabara ya kutupeleka huko sababu nini Kenya kana kuchei wala kwa futari kuchei. Sisi tukisema hivi, kuna wengine wanakasirika. Sio watu wanakasirika kwa sababu gani?
Wakati ile ingine kabla ya kura, iko pepo iliingia gavana wetu wa zamani, ikaingia Wamunyinyi, ikaingia Eseli, wakaleta mapinduzi ya kupindua uongozi wa chama ya Ford Kenya. Wale viongozi wote ambao walileta hiyo njama ya kupindua Wetangula kwa kuwa chama ni ya Ford Kenya, saa hii wote wako nyumbani wanachunga kahawa. Sasa gavana anatembea, you are a young man. Hiyo pepo ikikuingia uanze hiyo vita, na wewe ulikuwa regional commissioner zamani, na hiyo kazi ilichukuliwa na mtu mwingine. Sasa hii kiti yako ya gavana ya Trans Nzoia ukianguka, pengine utakuwa mtu ya kuchunga ng'ombe kwa barabara. Siko namna hiyo. Hapa ukiwa hapa kwangu, it doesn't matter the position you hold. I am the member of parliament here. Hata kama wewe ni governor ya Trans Nzoia, ukipumua na roho, wakupumulia kwa umbali umbali, hata jirani asisikie. Huku kwangu watu wapigangi kelele hapa, mtu anapiga kelele hapa, anapiga kelele hapo. Wananchi hawa, ile heshima ambayo wamenipatia sio heshima ambayo ya bure. Na mkiongea, mkiniongelesha vizuri, naweza maliza niongee nikae pia nyinyi muongee, lakini mkifanya hiyo maneno yenu hiyo, nitamaliza alafu nitaondoka na ni.